Wa michezo, naamini jina la Mbwana Ally Samatta mpaka kapata jina la umaarufu kwamba Samago, si jina geni masikioni mwako, kwa maana huu ni nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, lakini kwa hivi sasa anakipiga katika klabu ya Fenerbahce kule Uturuki. Tujikumbushe kidogo Mbwana Ally Samatta ambaye ni mzaliwa wa hapa tulipo Mbagala jijini Dar es Salaam. Alianzia katika klabu ya Mbagala Market na baadaye akaenda kwenye klabu ya African Lyon. Baadaye akatua pale kwa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kabla ya kuelekea kule Kongo kwenye klabu ya TP Mazembe, na baadaye akaondoka kwenda kule Genk ambako unaweza ukaona bonge la mpicha mkubwa hapa ambao umewekwa katika familia ya nyumbani kwa baba yake Mzee Mbwana Samatta, na baadaye akaondoka kuelekea timu ya Aston Villa, na kwa hivi sasa kama ambavyo nimekuambia katika timu ya Uturuki kule Fenerbahce. Ni historia ndefu kidogo katika historia yake ambako amepita, lakini mengi zaidi katika siku hii ya leo tunataka tukuambie Mbwana wengi sana wameanza kumfahamu baada ya kutoka katika klabu ya TP Mazembe ambayo inamilikiwa na Moise Katumbi. Lakini baada ya kutoka hapo akaelekea kule Genk. Akiwa pale timu ya TP Mazembe amefanya mambo makubwa sana na kuweza kuwa mchezaji bora wa Afrika na mengi yalifanyika. Leo hii niko na Mzee Ally Samatta. Mzee wangu, unajisikiaje mwaka huu 2021?
Najisikia vizuri kama unavyoniona, sina wasiwasi. Na mimi nilipita huko huko katika mtiririko wa soka mpaka kuwa mchezaji bora wa taifa hili mwaka 64 tukicheza na kina Kilomoni hao.
Kwenye soka.
Kwa hiyo najisikia vizuri kwamba kijana anafuata nyayo.
Mzee Kilomoni wa Simba.
Mimi nilikuwa mchezaji bora wa Tanganyika, yeye amekuwa mchezaji bora wa Afrika. Kwa hivyo amefuata nyayo, maji hufuata mkondo.
Maji hufuata mkondo. Tunataka kuzungumza na Mzee Samatta hii leo. Ilikuwaje safari ya Mbwana kuelekea Genk? Kwa maana ya kwamba kule Nandi haikuwa kazi rahisi kutoka pale TP Mazembe kutokana na yale mengi ambayo aliyafanya katika klabu hiyo ya TP Mazembe. Mzee Samatta, wengi wangetamani kufahamu ilikuwaje safari yake, kwa sababu tunapata tetesi kwamba kulikuwa kuna sintofahamu siku chache, na wanasema kwamba siku tatu tu kabla ya dirisha Ulaya kufungwa, Samatta ilionekana kwamba alizuiliwa na Moise Katumbi kuweza kuhama kwenye klabu yake na kuweza kumruhusu kuelekea kule Genk. Kuna ukweli wowote juu ya hilo?
Ndiyo, kuna ukweli. Kuna ukweli kwamba Mbwana baada ya kucheza pale miaka 4.5 na kuiletea mafanikio TP Mazembe,
Naam.
akiwa mchezaji bora wa pale mpaka kuja kuchezea klabu bingwa ya dunia, kuwa mabingwa wa Afrika, alafu mabingwa wa Kongo.
Ndio.
Miaka yote aliyokaa pale Mbwana walikuwa mabingwa wa Kongo na miaka miwili mabingwa wa Afrika.
Ndio.
Moise Katumbi, mheshimiwa yule ambaye ni mmiliki wa klabu ya TP Mazembe, baada ya kuona mafanikio hayo akaona kumpoteza Mbwana pale aende kucheza mpira sehemu nyingine ingekuwa pigo kubwa kwake pamoja na klabu ya TP Mazembe.
Ndio. Pengo kubwa sana kwake.
Kwa hivyo akaona amwambie Mbwana asihame pale TP Mazembe, abaki pale pale hata kwa miaka mingine 5.
Kwa misingi ipi sasa? Dau liongezeke au ilikuwaje?
Baada ya kuambiwa hivyo Mbwana kwamba bwana, tunakutaka ubaki hapa, Mbwana alisema hapana, mimi nataka kwenda kucheza mpira Ulaya,
Inatosha sasa Afrika na umri unakwenda sasa.
na umri unakwenda na Afrika nimeshafanya makubwa tayari, nimeshakuwa mpaka mchezaji bora wa Afrika. Kwa hivyo nataka kwenda Ulaya kwenda kucheza mpira, kwa sababu wengi walikuwa wakinihitaji kweli, wengi walikuwa wakimhitaji kabla hajawa mchezaji bora wa Afrika.
Inatosha. Ndio. Mm.
Lakini sasa hivi anaona nimewivya kama mchezaji bora wa Afrika, niende nikacheze mpira Ulaya.
Mm.
Hapo sasa ndio kukaanza figisu figisu.
Mm. Zinatoka wapi hizo figisu?
Kwa mmiliki wa klabu Moise Katumbi, nadhani kwa maarifa yake alikuwa Moise Katumbi alikuwa anataka kumchelewesha eventually kipindi cha dirisha ya kufungwa ifungwe na yeye awe hana timu kule Ulaya.
Katumbi mwenyewe. Ndio. Dirisha lifungwe. Mm.
Lakini tayari alikusha kuwa na mawasiliano na timu ya Genk ambayo wakati TP Mazembe amekwenda kucheza mpira Ubelgiji mwaka sikumbuki,
Aweze kubaki pale. Mm.
walikwenda kucheza mpira na klabu ya Anderlecht.
Mm.
Kuna klabu moja kubwa pale Anderlecht.
Mm.
Walipokwenda kule, naona vilabu vingi sana vilikuwa vinammezea awe msajili wao, hasa hii klabu ya Anderlecht.
Mm.
Mimi wakati anasema mzee nimepata ruhusa ya kwenda Ulaya, nilikuwa nadhania atakwenda Anderlecht, ambayo Moise Katumbi mwenyewe wakati amekwenda kucheza mpira kule aliambia bwana, tunamtaka huyu kijana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilitegemea angekwenda Anderlecht, klabu ya Ubelgiji.
Ambako yuko sasa kwa maana ya nchi.
Lakini
Mm.
kumbe watu wanazidiana nini? Pesa. Kwa hivyo Genk walikuwa na hela nzuri kuliko Anderlecht.
Zari. Mm.
Kwa hiyo ikawa sasa bwana mzee Mbwana Ally Samatta achague kwenda Genk ambako kulikuwa na hela nzuri kufuatana na wakala wake ambaye alimwambia bwana, kule kuna hela ndogo, hapa kuna hela nyingi.
Mm.
Kwa hivyo akaamua. Lakini figisu figisu za Moise Katumbi ilikuwa hivi.
Mm.
Alikuwa anataka kumwambia asiondoke.
Mm.
Akamwambia, Mbwana, mimi nataka ubaki hapa. Chukua mkataba huu, andika fedha unazotaka wewe kila mwezi, andika fedha yoyote unayotaka wewe ili wewe ubaki hapa.
Mm. Yeye mwenyewe. Jamani, nasikia hayo? Mm.
Lakini Mbwana hakuwa na tamaa, akasema hapana, mimi nataka kwenda kucheza Ulaya.
Naangalia mbele.
Isitoshe, Rais Kikwete wakati ule alikwenda Kongo na figisu figisu hizi alizisikia wakati ule waziri wa michezo Nape Nnauye.
Ndio. Ndio.
Naona walikuwa na mawasiliano ya aina fulani na Rais Kikwete.
Mm.
Ikabidi Rais Kikwete aende Kongo.
Ndio.
Kuna picha ilipigwa ya Rais Kikwete wakati ule
Alivyokuwa ameenda kwenye ziara zake za kiserikali
alipokwenda kwenye ziara zake za kiserikali,
na aliamua kwenda kuwatembelea pamoja na Thomas Ulimwengu.
alikwenda kuwatembelea yeye na Thomas Ulimwengu, na picha wakapiga.
Mm. Na akazungumza nao mengi sana.
Na amezungumza nayo mengi, aliwaambia vijana, tunataka muende Ulaya, hatuna mchezaji anayecheza mpira Ulaya.
Mm. Mm.
Sasa nyinyi hapa wawili, ni tamaa yangu kwamba mtakwenda kucheza mpira Ulaya.
Mm.
Lakini naona pia aliongea na Rais Kabila kwamba bwana,
Rais wa Kongo kipindi hicho.
kuna sintofahamu hapa ya huyu kijana kutaka kwenda Ulaya.
Mm. Ndio.
Kwa hivyo tafadhali piga piga ndogo ndogo na wewe kwa Moise Katumbi, kijana huyu amwachie. Ilikwenda mpaka imebaki siku tatu usajili ufungwe, unaona.
Ulaya.
Lakini baadaye kijana yule Mbwana akawa analia machozi kwamba mimi nimeshapata timu tayari, wakala wangu ameshafanya kila kitu, mnakatazwa na nini hapa?
Mm.
Ndio maana serikali naona ikaingilia, kijana akapata bahati, Moise Katumbi akakubali kurudisha mkataba wake ambao umekataliwa na Mbwana, aweke kiasi chochote cha fedha anachotaka yeye.
Anachokitaka yeye.
Basi kimebaki siku tatu, bahati mzuri Katumbi akasema, bwana, mimi nimenawa mikono na kuruhusu uondoke katika klabu yangu ya TP Mazembe.
Akabariki.
Kwa hivyo wakabarikiwa, imebaki siku tatu, Mbwana akaondoka akaenda Genk. Kule kulikuwa kila kitu kimeshakamilika.
Mm.
Kule ilikuwa ni kwenda kuweka saini tu, akapewa namba 77. Unajua Mbwana anampenda sana Cristiano Ronaldo. Kwa hivyo alikuwa anataka namba 7 anayovaa Cristiano Ronaldo.
Mm.
Lakini sasa namba 7 ilikuwa na mtu mwingine.
Kwa hivyo ikabidi yeye achukue namba 77, kwamba 77. Naona. Kwa hivyo akasajili na klabu ya Genk. Genk wakamchukua kama unavyojua. Genk nako aliwapa mafanikio makubwa sana, kwamba walikuwa nafasi ya 6 kwa mwaka ule aliokwenda Mbwana. Mwaka uliofuata wakawa nafasi ya 3. Mwaka uliofuata wakawa mabingwa wa Genk. Kwa hivyo hata pale viongozi wa Genk nao walimpenda kweli kwamba Mbwana asiondoke pale Genk. Ana bahati kweli kijana yule.
Unadhani hii bahati pengine inatokana na nini mzee wangu?
Bahati hii inatokana na, unajua mimi nilikuwa polisi mpaka nimeacha nikiwa kamishna wa polisi. Na mama yake alikuwa inspector wa polisi. Sasa discipline, yani nidhamu, alikuwa amejifunza kutoka kwa wazazi wake Mbwana, discipline. Na kwa hivyo tulikuwa tunampa kila kitu kinachoitwa discipline, nidhamu. Sasa nidhamu yake yule ndiyo inayomfanya timu imkatalie kuondoka kila anapokuwepo. Na mpira of course anaujua, ameshachukua, maana kaka zake wote walicheza mpira katika ngazi tofauti. Lakini nikwambie ajabu mojawapo, sijui wasikilizaji wangependa kuona. Kaka zake wote walikuwa makapteni wa timu walizokuwa wakichezea.
Kwa hiyo imeendelea mle mle.
Kwa hiyo imeendelea hivyo hivyo mpaka yeye, nikikuonyesha hapo picha ya alipokuwa TP Mazembe, naona alivaa captain hapo.
Yapo.
Walikuwa naona wana brain wash ili abaki TP Mazembe. Lakini eventually akaenda Genk. Genk pale kama nilivyokuambia, ilikuwa timu ya 6 alipokwenda, mwaka wa pili ikawa timu ya 3, mwaka wa 3 ikawa klabu bingwa ya Genk. Ilienda hiyo mpaka ikawa sasa Genk icheze Europa League. Genk ikacheza Europa League. Ilivyocheza Europa League mwaka wa kwanza, Mbwana, kama utakuwa na kumbukumbu ya magazeti, kati ya first 11 ya Europa League, unajua Europa League hizo wana timu 32 zinacheza Europa League. Wakachagua first 11 ya Europa League. Mbwana alikuwamo katika ile first 11 ya Europa League. Naona? Kwa hivyo ikawa mafanikio yake ni makubwa. Mwaka uliofuata wakacheza Champions League. Unaona? Walivyocheza Champions League na Mbwana naye akawaka katika uchezaji kwa kuwafunga Liverpool mara mbili nyumbani na ugenini. Ingawa goli la nyumbani la pale Genk lilikataliwa, lakini watu walipiga kelele kweli Ulaya nzima.
Nakumbuka tulikuwa wote tukiangalia lile pambana hapa nyumbani kwako.
Sawa sawa. Sawa sawa. Ulaya mzima walilalamika kweli kumkatalia ile goli alilomfunga goalkeeper bora wa dunia Alisson Becker. Basi lilikataliwa na VAR kwamba mpigaji alikuwa amezidi kabla Mbwana hajafunga. Akalifunga goli la aina ile ile tena Anfield, kuadhihirisha kwamba mimi ni mchezaji bora na mchezaji bora zaidi kichwani.
Kuadhirisha. Sikubahatisha.
Zaidi kichwani, mkiniletea kichwani, cross tatu goli moja, cross tatu goli moja. Kama sasa hivi naona wapi hawa Fenerbahce. Fenerbahce naona wameshamjulia kwa kuwa kocha wa sasa hivi alikuwa kocha msaidizi wa Genk. Naona alioko Fenerbahce pale alikuwa kocha msaidizi wa Genk. Unaona siku hizi crosses zinakwenda nyingi kweli, na anapiga vichwa na mara nyingi anafunga goli. Kama goli la juzi lile waliloshinda sijui na Denaspor ya Uturuki. Yaani lile goli lilikuwa la ajabu, ameruka juu Mbwana yuko kwenye posti hii, alifunga goli kwenye posti nyingine kule. Yaani lile lilikuwa lile lazima litachukuliwa kwamba goli bora la msimu labda wa nini tu, lakini lile lilikuwa goli bora sana, uwe kwenye posti ya huku alafu ufungie kwenye posti ya kule kwa kichwa, sio mchezo. Basi akaingia Genk pale akacheza mpira kwa mafanikio. Sasa Ulaya mzima walikuwa wanamuona yule kijana, zilikuwa zinamtaka timu nyingi sana.
Uhispania huko walikuwa wanamtaka.
Mzee Samatta, kabla hatujaenda mbali sana, umezungumzia swala la magoli ya vichwa, na ukiangalia asilimia kubwa ya Samatta magoli mengi anafunga kwa kichwa. Nini siri?
Siri hiyo nikwambie, wakati bwana anacheza timu ya taifa kuna kocha mmoja anaitwa Salum Madadi.
Ambaye kwa hivi sasa ni kiongozi pale TFF.
Sasa hivi ni kiongozi pale TFF, mkurugenzi wa ufundi pale TFF.
Ndio.
Salum Madadi alikuwa anampa huyu wakati mkurugenzi wa mashindano.
Mkurugenzi wa mashindano wa TFF. Ambaye zamani huko sahihi, zamani ndo alikuwa mkurugenzi wa ufundi.
Alikuwa mkurugenzi wa mafundi, sasa hivi mkurugenzi wa mashindano.
Ndio. Ndio.
Wakati amechaguliwa timu ya taifa, Salum Madadi alichukua, yani kwa kuwa alimjua fundi miguuni, hakuwa fundi sana kichwani. Akasema bwana, nitakufundisha namna ya kufunga kwa kichwa. Alikuwa na programu yake maalum Salum Madadi ya kumfundisha Mbwana kufunga kwa vichwa. Unaona? Basi naona ile ndio ilimsaidia ile kwamba sasa akawa fundi kote kote, miguuni pamoja na kichwani. Sasa hivi crosses zikija juu, kama Mbwana yuko hapo basi ujue hilo ni goli. Na magoli mengi sasa hivi yanafunga kwa kichwa kuliko kwa miguu. Kwa sababu hiyo. Namkumbuka mchezaji mmoja wa Uingereza zamani, nyinyi hamwezi kumjua, miaka ya 70 huko na 80. Alikuwa anaitwa Jeff Essos. Yule namfananisha Mbwana kwa kufunga vichwa na yule mchezaji alikuwa nadhani Tottenham yule. Jeff Essos. Alikuwa yeye ukimletea mpira chini anakurudishia.
Kwa sababu unaposema hivyo, Samatta bado ni mdogo, hata mimi mwenyewe namzidi.
Umletea mpira juu. Ndio.
Uliwahi kumpa hiyo historia na akajaribu kumwangalia huyo mchezaji na yeye anapokwenda akaangalia clip zake na huyo mchezaji, au uliwahi kumhadithia?
Bwana, mimi nikikwambia kwamba nilikuwa mchezaji bora wa Tanganyika mwaka 64, sina hata picha moja ya klipu ya nini, kulikuwa hakuna wakati huo. Kama zingekuwapo kama sasa hivi, ni kumnini tu kwenye angalia hii, angalia hii, angalia hii.
Maisha rahisi.
Lakini sasa hivi hakuna. Sisi tumecheza mpira zamani kama vile nani Mgunda alivyomtania Mbwana mwenyewe wakati wa kwenye national team. Mbwana, wewe nadhani unacheza mpira, yani hata nusu ya baba yako hujafika. Ambia wewe unampendelea baba yako tu, kwa kuwa Mgunda nimemfundisha katika Police Combine ya Tanzania. Na hivyo hivyo alikuwa mchezaji mzuri na alikuwa anafunga kwa vichwa sana Mgunda.
Alikuwa mchezaji wako.
Ukienda juu mpira ujue hilo ni goli. Naona basi akawa anamtania namna hiyo. Kwa hiyo mimi mwenyewe nilikuwa nacheza mpira na nafunga kwa juu kwa vichwa na chini nafunga vizuri kwa miguu yote.
Unafumua tu kama kawaida.
Miguu yote kushoto na kulia. Niliumia mguu wa kulia huu, ikawa nachezea kushoto. Eventually ulivyopona huu ikawa miguu yote mikali. Ndio maana nikachagua mchezaji bora. Tulikuwa na mchezaji mwenzangu anachezea timu ya mkoa wa Tanga, Mbwana Bushiri. Usiombe namna anavyocheza mpira yule Mbwana Bushiri. Lakini alikuwa na kasoro ya kichwa, alikuwa apigi na alikuwa anatumia mguu mmoja sana kuliko mwingine. Hicho ndicho nilichomzidi hicho katika kupambanisha watu wawili, nani awe mchezaji bora. Yule mzungu, kocha wa kwanza kuja katika nchi hii mzungu kutoka Serbia wakati ule, Yugoslavia, akasema huyu mchezaji bora kwa sababu anautumia mwili wake wote kucheza mpira.
Akimaanisha huyo Mzee Ally Samatta.
Akimaanisha mimi kwamba huyu anautumia mwili wake wote kucheza mpira, ndio maana nimemchagua huyu kuwa mchezaji bora, kwa sababu walimhoji kwa nini Mbwana asiwe mchezaji bora, Mbwana Abushiri, kwa nini asiwe mchezaji bora? Akasema hapana, huyu anatumia mwili wake wote kucheza mpira. Huyu mnaona kichwa anaogopa kupiga, mguu mmoja ndio kama sumaku, mguu wa kulia, wa kushoto hautumii sana, lakini muangalieni yule, miguu yote anakupiga chenga na mguu wa kushoto, anakupiga chenga na mguu wa kulia, akipiga golini miguu yote karibu sawa. Kwanza anacheza kama Pele, ndio hapo jina nikalikataa mimi. Mimi nilikuwa Pele wa Tanzania. Hakuna mtu aliyekuwa na jina hilo Pele katika Tanzania hii. Kulikuwa na Pele wa Mwanza yule wanamuita Pele wa Mwanza, lakini mimi ndio nilikuwa original Pele, kwamba kama nini kupewa jina mimi ndio yule mzungu aliniambia yule kijana anacheza mpira kama Pele.
Tanzania.
Sasa lilivyoanza kuzoea nikasema silitaki jina la Pele jamani. Mimi Samatta, niiteni Samatta. Kwa kuwa nilikuwa naogopa kulogwa. Najua zamani ukiwa fundi unalogwa. Lakini hata hivyo nililogwa tu. Unaona?
Kwa hiyo haya mambo ya kishirikina kwenye soka hayakuanza leo.
Toka zamani. Toka zamani. Toka zamani ameanza toka zamani kuwekeana miba, wanaita siku hizi. Wanawekeana miba. Basi na mimi nimewahi kuwekewa miba kwamba nisicheze mpira vizuri. Lakini kwa kuwa wewe ukijua hivi mwenzako anajua hivi. Umeelewa hivyo? Ukijua hivi mwenzako ana kama inzi yule, anapangusa miguu ya mbele, anapangusa miguu ya nyuma. Basi nikaendelea kucheza mpira mpaka nikaja watu wakanitamani sana niwafundishe. Kwa mfano Yanga hawa. Yanga mwaka 73 na timu yangu ya Morogoro Combine ilipokuwa inakuja hapa Dar es Salaam kuwafunga Simba na Yanga ninavyotaka. Wakija Morogoro na wafunga Simba na Yanga ninavyotaka.
Umesema swala la ushirikina, kabla tuenda mbali, limeanza zamani na sasa wewe mwenyewe unakiri kwamba lipo. Tunapozungumzia role model wa sasa kwa maana ya Tanzania, halina ubishi mzee wangu, ni Mbwana Ally Samatta, kijana wako. Ameisha kuja kukueleza hayo mambo, pengine akiwa anacheza hapa au alipokuwa Afrika kwa maana ya TP Mazembe au hata huko Ulaya kwa sasa alipo.
Hiyo ni siri yangu na yake. Hiyo ni siri yangu na yake, lakini nikwambie tu pale mwanzo nilipokuwa nasimulia, kwa sababu ya kwanza ujue mpira wenyewe.
Sawa.
Uchawi unasaidia kidogo sana, lakini kwanza ujue mpira wenyewe. Sasa nikakwambia mimi niliujua mpira sana mpaka nikafundisha timu nyingi nzuri.
Ikiwepo hata hiyo vinara wa ligi kuu kwa sasa kwa maana ya Yanga.
Yanga sikuwafundisha, lakini waliniomba nani, marehemu Juma Shamte mwenyekiti wa Yanga, Mungu amrehemu.
Amin.
Naapa wallahi, wallahi naapa kwa Mungu, alinijia wakati tumekuja kucheza na Yanga Dar es Salaam, tukawafunga goli 3-1. Tukacheza na Simba tukawafunga goli 1-0. Wallahi wallahi naapa alikuja kuniambia, kijana, njoo utufundishe timu ya Yanga. Nikamwambia mzee, mimi ni mkubwa sana katika polisi. Sasa kuja hapa Dar es Salaam kuja kufundisha Yanga itakuwa kazi kubwa. Anasema hapana, sisi kamishina wa polisi yuko Yanga, tutamwambia akuhamishe akulete Dar es Salaam hapa ili uifundishe Yanga. Sasa mimi wakati ule rafiki zangu wengi wako Simba, unaona? Nikasema hivi mimi nikifundisha Yanga na rafiki zangu wengi wangesema wako Simba, naona hawatanielewa. Nikamwambia tu mzee, nisamee sana, mtafute kocha mwingine, mimi niache niendelee na polisi yangu pale pale nilipo Morogoro.
Mimi sintoweza. Uliwahi kutana na Mzee Kikwete hata kumshukuru au akakueleza mawili matatu juu ya hilo?
Kwa kweli muda huo haukupatikana, na ni ndugu kidogo, nikwambia na kakaangu marehemu sasa alikuwa anaitwa Saidi Samatta, kaka yangu Saidi Sultani Samatta, na mimi Ali Sultani Samatta.
Ndio. Ndio.
Alikuwa na uhusiano na shangazi yake aliyekuwa Rais Kikwete,
Na Mzee Kikwete. Ndio.
na wakapata mtoto mmoja anaitwa Tatu, yuko Mlandizi.
Okay.
Naona? Kwa hiyo udugu
Jamani, nasikia haya mambo, kumbe mambo hayajaja hivi hivi, eh? Damu nzito kuliko maji.
kwa hivyo damu nzito kuliko maji. Lakini bahati mbaya sana sijakutana na mzee Kikwete.
Mzee Kikwete.
Si mzee basi tu.
Ni jina tu kama ndio.
Rais Kikwete, si mzee, Rais Kikwete.
Ndio.
Kwa hivyo udugu mimi na mzee Kikwete upo, lakini hiyo haikuwamo katika udugu kabisa.
Hakika mzee ametuambia silaha yake kubwa na mafanikio ambayo wote tunayaona na wale ambao wote ni wanasakata kabumbu wanatamani kuwa kama Mbwana Samatta. Anasema ni nidhamu, na nidhamu yake umeona mengi ameweza kuyaeleza. Basi nikutakie utazamaji wa vipindi vingine. Langu jina Sports Lady Timzo Kalugila.